Ya penzi letu imekuwa fupi sana, maumivu uliniacha, moyo haujatulia. Ingawa nilikupenda kwa dhati kabisa, ahadi zako zilipotea kama upepo. Nakumbuka sura yako, macho yako, nakumbuka tabasamu. Sasa ni kumbukumbu tu, mapenzi hayapo tena. Safari ya penzi letu imekuwa fupi sana, maumivu uliniacha, moyo haujatulia. Ingawa nilikupenda kwa dhati kabisa, ahadi zako zilipotea kama upepo. Nakumbuka sura yako, macho yako, nakumbuka tabasamu. Sasa ni kumbukumbu tu, mapenzi hayapo tena, mapenzi hayapo tena.
Samahani mume wangu kwa kukuamsha.
Kuna shida gani?
Hamna shida yoyote mume wangu.
Sasa kama mna shida yoyote, kuna sababu gani za kunisumbua mimi nimelala hapa? Haujui kama usingizi ni starehe?
Najua na ndio maana nimetanguliza samahani mume wangu. Nina maongezi na wewe kidogo.
Nakusikiliza.
Mume wangu,
Sio lazima unishike unavyoongea. Ongea tu mimi nakusikia.
mimi nakupenda sana mume wangu. Na ndio maana mpaka nikakubali kuingia na wewe kwenye maisha. Na kuna vitu vinavyoendelea mimi vinaninyima amani. Mimi nilikuwa na ombi moja tu mume wangu. Nilikuwa naomba wale unaokuja nao wasiwe wanakuja hapa. Nakosa amani. Mimi siwezi kukukataza unachokifanya. Huenda inaweza ikawa ndo furaha yako. Lakini japo kidogo tu ungethamini kwa mimi ni mke wako. Usiwalete hapa mume wangu please. Alafu pia mume wangu, unajua mimi na wewe tumeshiriki toka saba kuisha. Toka hapo hata hujui kwamba mimi mwanamke wako na mwili gani. Mimi na hisia mume wangu. Mimi kuna muda nakuhitaji lakini nashindwa kukupata. Huenda hao wanakuwa wanakuchosha sana. Ungekuwa unanipa hata muda kidogo na mimi. Japo nijihisi mwanamke. Mimi sidhani kama naishi kama mfanyakazi kwako.
Nisikilize wewe. Mimi ni mwanaume katika hii nyumba. Mimi nina mamlaka kwenye hii nyumba. Sipaswi kupangiwa na mtu yoyote yule. Na wewe ni mwanamke, utaendelea kuwa chini yangu. Kwa hiyo huwezi kunipangia chochote kwenye nyumba yangu. Sijui unanielewa?
Naelewa mume wangu. Najua wewe ni mwanaume wangu. Pia ni mke wako. Naweza kusikilizwa na wewe na wala sio mtu mwingine. Na ndio maana nimekuita wewe mume wangu.
Nafikiri hujanielewa. Laiti kama ningekuwa na uwezo wa kumuumba mwanamke, basi ningemuumba mwanamke wangu mimi mwenyewe nikamweka humu ndani, lakini sio wewe. Nakwambia tena, sio wewe. Yaani nimefanya makosa makubwa sana kuishi na wewe, na right ningejua toka mapema, walai nisingeweza kuwa na mwanamke kama wewe. Huna faida kwangu, unajaza choo tu hapa ndani
Mume wangu, mbona wewe mdhaifu kiasi hicho?
eh? Unaniambia mimi shenzi wewe?
Safari ya penzi letu ilikuwa fupi sana, maumivu uliniacha, moyo haujatulia. Ingawa nilikupenda kwa dhati kabisa, ahadi zako zilipotea kama upepo. Nakumbuka sura yako, macho yako, nakumbuka tabasamu. Sasa ni kumbukumbu.
Sasa inabidi unisikilize. Sasa ukiendelea kuongea tutabishana, hatuwezi kuelewana. Wewe ni lazima ukubali kwamba wewe ulichofanya ni ujinga. Haiwezi kabisa mtoto wa kiume unaamsha akofi unampiga mwanamke pa pa, huo ni upumbavu.
Unajua, nisikilize Hoti, mimi sio yule mwanaume ambaye nitachukua upande wa kanga nimchape mwanamke. Mimi nakuchapa na kofi langu mimi mwenyewe, sina masiala kwenye swala hilo. Yaani uniletee ujinga nikuangalie? Siwezi. Lazima nikutandike kisawa sawa. Mwana mtoto mdogo kama yule mimi anisumbue mimi?
Yaani kumbe hapo sasa ndo nimepata kitu. Hapo ndo nimegundua kitu kimoja kizuri na cha msingi. Nyinyi wajinga kama nyinyi ndo mnasababisha kila siku watu wa Tanga wanaonekana, watu wa Tanga wanajua mapenzi, watu wa Tanga wanajua mahaba, watu wa Tanga wanajua kubembeleza namna hii kwa sababu ya wajinga kama nyinyi. Haiwezekani mtu unakaa unalizika kabisa, unajisifia nimeamsha kofi nikampiga. Mwanamke anapigwa kwa sababu gani? Yaani mwanamke anatakiwa unambembeleza, kwa sababu ukifikiria usiku unalala unamkumbatia namna hii namna hii, unawezaje kumpiga eh?
Wewe unashabikia, unajua alichokifanya mpaka nimempiga. Unajua alichokifanya? Hata ungekuwa wewe ungefanyaje? Eh? Mwanamke anakudharau. Mwanamke anakuletea jeuri. Mwanamke alali ndani. Mwanamke muda wote, yani yeye ni kuzulula, apiki, afanye chochote, afanye usafi, aushe vyombo, afue nguo. Mwanamke hawezi kanikejeli mimi bwana. Eh? Ananiambia mimi dhaifu, mimi dhaifu. Eh? Mimi nina wanawake zaidi ya wawili na wote na wanaridhika. Eh? Napiga show mpaka wanaomba maji ya kunywa. Yakuja kuniambia mimi dhaifu mimi, mtoto wa kiume mimi, dhaifu mimi. Ungekuwa wewe ungevumilia kauli mbaya kama hizo? Unaambia wewe dhaifu, unachekelea.
Hey. Ah, hey, hey. Eh. Sasa huo ndo udhaifu wenyewe. Haiwezekani mtu unakaa unazungumza na mwanamke wako unaamsha kitendo cha kumpiga, huo ndio udhaifu. Kujisifia mimi na wanawake wengi na wanawake zaidi ya mmoja, huo ndio udhaifu. Sasa wewe unatakiwa kuelewa udhaifu wa aina gani, udhaifu upi? Udhaifu uko mara nyingi, sio udhaifu tu kwamba mwanamke hapati chochote kitu, huo sio udhaifu. Udhaifu upo mara nyingi. Unaweza kuwa mdhaifu wa kupenda mboga moja, unaweza kuwa mdhaifu wa kuwa unarukaruka. Kama wewe udhaifu wako ni kuto kumheshimu mwanamke wako, unakuwa na mademu wengi. Sasa huo ndio udhaifu. Utakuwa uulize udhaifu upi? Akisha kwambia udhaifu ni upi, ndio unatafakari na kutatua huo udhaifu wako, na sio kuna kumpiga mwanamke, huo ni ujinga na udhaifu mwingine.
Afu wewe nakuona ni wale wale. Yaani wale wale kopo na mfuniko. Mimi nimekuja hapa najua rafiki yangu utanishauri kitu cha maana, kitu cha msingi, lakini nakuona kabisa wewe unaungana na yule mshenzi. Unaungana na yule mpumbavu yule. Kumbe na wewe ni mpumbavu tu kama yule. Yaani mimi nilikuwa nakuona wewe ni hoti, kumbe wewe ni hotpot. Achana na mimi kabisa.
Sasa unaenda wapi?
Ah, toka.
Eh? Sasa tunazungumza, unaniona mimi mpumbavu, unaondoka, unaniita mimi ni mjinga, na kushauri mambo ya kifamilia yako.
James, unajua tokea umefika hapa na kuona uko sawa. Unaweza kuniambia una shida gani? James, naongea na wewe. Una shida gani?
Natamani siku ya leo iishe hapa.
Kwa nini?
Wewe acha tu.
Umeshagombana na wewe mwanamke wako au kazini anakuzingua?
Ni wewe mwanamke, hakuna mwingine. Mimi nafikiri mwanamke ndio amekuwa chachu ya mimi kukosa furaha kwenye maisha yangu. Najuta kwa nini nilimuoa. Yaani yeye amekuwa ndio chanzo cha mikosi, mabalaa. Yaani mpaka sasa hivi sipati pesa kwa ajili yake. Ananitia nuksi, ananitia gundu. Yaani sina amani. Yaani natamani hata nichome nyumba, nimchome akiwa ndani ya nyumba mle. Afe kabisa, teketee.
James, tumefikia huko babangu.
Ujui mateso unayopitia kwa yule mwanamke. Ujui shida anazopitia kwa yule mwanamke. Ujui tabu anazopitia kwa yule mwanamke. Ujui, ndio maana unaona rahisi kuongea.
Sasa mpenzi wangu jamani, kama mtu anakusumbua, si bora uachane naye, mpe talaka tatu aende kwao. Wa nini sasa kama mtu anakusumbua kichwa, anakusumbua akili? Mtu kama huyo unamtupilia mbali, wa kazi gani sasa? Ana faida gani katika dunia hii?
Kama umeongea point eh? Huyu ni mchape talaka huyu. Kwa sababu haiwezekani, eh? Mimi mama wangu hajanizalia yeye, eh? Mama wangu amenizaa nije kupata raha duniani. Mama wangu hajanizaa nije kuteseka. Kwa nini niteseke? Mbona nikija kwako hapa na enjoy na fly, eh? Kwa nini yeye? Wewe umeongea kitu cha maana. Huyu ni mchape talaka. Au nimpe sumu huyu?
Baby, hapana, nitakupoteza mpenzi wangu bure, utaenda kufungwa, mimi nitakukosa tena mpenzi wangu. Wewe cha kufanya hapo mpenzi wangu, mchape talaka, afu arudi kwao, afu tubaki mimi na wewe. Si ndio?
Sawa, nimekuelewa. Itabidi nifanye hivyo. Itabidi nifanye hivyo kwa sababu wewe ni mwanamke wangu ambaye nakuamini sana na ninakukubali sana. Na utakachonishauri ndicho hicho nitakachokifuata.
Unajua nini James? Nakupenda na sitamani kukupoteza katika maisha yangu. Sitamani kuwa na mwanaume mwingine zaidi yako.
Acha bwana.
Kweli, yani nikukupoteza wewe, sitaki tena kuingia katika mahusiano.
Are you serious?
I'm serious baby. Basi leo si utalala na mimi, si ndio?
Yeah, niko tayari. Niko tayari.
Basi sawa, twende ndani nikakupa vitu adimu ambavyo mke wako hajawahi kukupa.
Kwenye sekta hiyo uko vizuri.
Si ndio? Baby. Ah, twende.
Hey. Wenye mji. Wenye mji mara mama. Jameni. Ametoka. Wewe wenye hey.
Shemeji.
Mama mwenye nyumba huyo, we. Hey. Mimi ndo nimekuja nikaita, nikajimaliza, ilikuwa nageuka na naondoka. Nakuona unatokea huko mara mama umependeza.
Asante.
Haya, vipi hapa?
Safi, karibu shemu wangu.
Asante. Ameenda wapi huyu bwana hapa?
Ametoka hapa sasa hivi. Nikajua amekuja kwako.
Mimi nimebishana naye mara moja, akaniambia anarudi nyumbani. Mimi ndo nakuja nyumbani hayupo, na nimemwona kama ana gas fulani amekasirika. Shida ni nini hapo?
Amna, huenda tu ana tatizo lingine, lakini ameondoka hapa yuko sawa.
Matatizo yanatoka wapi? Yaani matatizo yanakujaje?
Sawa shemeji, mimi nahisi nimemkosea mume wangu, lakini pia sikufanya kusudi kumkosea.
Jameni, jameni. Sasa kukoseana ni kitendo cha kawaida katika maisha ya binadamu. Unapomkosea mtu unamwomba msamaha yanaisha. Sasa si ungemwomba msamaha tu yakaisha kuliko unamwacha vile mtu anakuwa ana mahasira vile, anaweza akapata matatizo kule, akamvamia mtu akamfanya vibaya kwa sababu ya kitu ambacho kinaweza kikazungumzika kifamilia.
Ni kweli shemeji, lakini nimekosa nafasi ya kumwomba msamaha kwa sababu alikuwa amekasirika sana. Lakini sijui hata nifanyeje ili nipate msamaha wake.
Alafu nikikuangalia shemeji, nikikuangalia hauko sawa shemeji. Sasa hebu niambie, mmekosana nini? Na kama mmekosana haja kupiga kweli? Mara namuona yuko moto.
Hapana shemeji, kuadhibiwa ni kitu cha kawaida tu kwa mume wako. Nahisi alikuwa ananifundisha kwa sababu nilikuwa nimemkosea.
Yaani jameni, yaani toka lini mwanamke akaadhibiwa kwa kupigwa? Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja shemeji, sawa? Kwenye maisha kuna mtu anasema kuna kitu kinaitwa upendo. Mwanamke hapigwi na ngumi na makofi. Mwanamke anapigwa ana mahaba. Unajua mahaba. Inakuwaje mtoto wa kiume unaamsha mkono unampiga mwanamke, unazia wapi?
Lakini nimemkosea shemeji.
Makosa ya nini? Alafu ngoja ni shemeji, mimi hii tabia shemeji mimi nitaikemea. Yaani siwezi kuangalia mtu eti mtu anampiga mwanamke na mimi nipo nikatizama hivi. Siwezi. Mimi nitaka nini, nitazungumza naye aache tabia hiyo ya kijinga.
Shemeji, usiongee naye chochote kuhusu hilo, atakasirika zaidi.
Haya, niambie amekwenda wapi? Huyo yule mimi usimuone vile anaongea vizuri. Yule mimi namjua vizuri. Atoka tuko wadogo mpaka tunakuwa tumesoma wote darasa hili hamoja. Yeye tu ni kidari kile na yale matatu yasikupageshe. Mimi yule namudu ni mwanangu kitambo.
Lakini mimi nakuomba shemeji, usimwambie chochote, atakasirika. Mimi sitaki akose furaha mume wangu. Alafu shemeji, wewe kuwa tu na amani, hamna lolote lililotokea baya.
Unajua shemeji, unajua mimi nakuelewa vizuri, sawa? Sasa kama mimi nakuelewa vizuri, nikija hapa nakuta kiugari, nakuta kimdabuo, napata kitu roho inapenda. Sasa unakuwa unanuna, mimi sipate amani. Sasa hivyo mimi shemeji, wewe niachie mimi. Mimi nitajua nitalimaliza vipi, ila wewe hakukua na amani. Umenielewa?
Nimekuelewa shemeji.
Sasa wewe niachie mimi. Unajua kama ile zamani nakwambia mwanamke tulie. Unajua kama mambo ya Kikongo. Sasa ukamkuta ndo Mkongo anakupiga na maneno kidogo. Mkongo, maneno kidogo. Na mimi nitarudi hapo.
Aya, sawa shem.
Baadaye.
Sawa.
Safari ya penzi letu imekuwa fupi sana, maumivu uliniacha, moyo haujatulia. Ingawa nilikupenda kwa dhati kabisa, ahadi zako zilipotea kama
Jamani wewe mwanaume. Kwenda tu kuandaa maji kidogo na ushatoka nje. Wakati nilikuwa nataka nije huko ndani nikubebe nikupeleke chooni kaoge.
Nimeona mwenzangu umekaa huko kuandaa maji mwaka mzima. Jamani kweli hayo maji yanaandaliwa mwaka.
Ndiyo mpenzi wangu, maji yanatakiwa yaandaliwe. Alafu ukizingatia mimi ni mtoto wa Kitanga. Kwa hiyo kuna viungo fulani vinatakiwa viweke.
We.
Nimefundwa mimi. Sijaolewa lakini nimefundwa.
Viungo yani chai au?
Viungo vya kuweka kwenye maji, yani mdalasini, iliki. Kwa hiyo nilikuwa na viponda ponda ili vilainike.
Kumbe. Kwa hiyo maji yanakuwa yananukia, mimi mwenyewe nakuwa nanukia.
Mpenzi wangu sitaki mimi unuke mkojo. Maana yule mwanamke kakufubaza mpenzi wangu. Kwanza ulivyokuja hapa mpenzi wangu, ulikuwa unanuka harufu yake yani. Ni shida tu kukwambia mpenzi wangu, nilikuwa nakuonea aibu.
Umeona mwanamke anavyonifanya vibaya eh?
Sijui mchawi yule. Ana harufu za kiajabu ajabu, sijui za nguruwe. Ah, my goodness. Atuachane nayo mpenzi wangu.
Yaani mimi natamani nihamie hapa hapa mpenzi wangu. Hapa napata raha zote kama haya mambo haya. Kule siyapati mimi.
Ndio umwache sasa yule msukule wako aje kunioa.
Swa yule namwacha walai.
Sasa nikwambie mpenzi wangu, mimi sitaki kabisa kugombana na yule mwanamke wako. Wewe cha kufanya, twende ukaoge mpenzi wangu, chakula kipo tayari, ule afu urudi kwa mke wako. Mimi sitaki matatizo, mimi nije kurogwa.
Jamani.
Aka mtoto watu sitaki mimi.
Nirudi tena.
Kwa mke wako, si mke wako yule mpenzi wangu jamani.
Sasa mbona kama unanifukuza? Si nilale mara ya mwisho leo. Nilale kama mwisho jamani.
Wewe fanya hapa nini, uende kwa mke wako. Mimi
Haya, sawa.
Umekubali?
Nitafanyaje sasa?
Alafu mpenzi wangu nilisahau na nisije nikasahau tena. Mama anaumwa, kaniambia ana shida na 50,000. Sasa sijui utanisaidia.
Hamna shida, nitakupa.
Kweli? Na maana nakupenda.
Mimi na wewe tena.
Baby. Tena sikaoge.
Safari ya penzi letu imekuwa fupi sana, maumivu uliniacha, moyo haujatulia. Ingawa nilikupenda kwa dhati kabisa, ahadi zako zilipotea kama upepo. Nakumbuka sura yako, macho yako, nakumbuka tabasamu. Sasa ni kumbukumbu tu, mapenzi hayapo tena.
Mume wangu, umelala wapi usiku wa leo?
Hayo hayakuhusu. Kwanza unaniuliza wewe kama nani kwenye hii nyumba?
Kama mke wako, nilikuwa nimepata tabu sana usiku wa leo. Nimelala peke yangu ujue.
Umelala peke yako? Ulikuwa huioni mito? Singekupatia mito?
Sawa mume wangu, mimi najua nimekukosea, lakini nia yangu ilikuwa sio kukukwaza. Naomba unisamehe babangu, sitorudia kosa nililofanya jana.
Unanichekesha sana na maneno yako unayoongea. Unajiona uko sahihi eh?
Mume wangu, utakuwa umechoka sana. Nimekuandalia maji, niliyaweka juani apate uvuguvugu kidogo. Labda ungeenda moja kwa moja kuoga kwanza, afu ingie ndani.
Huko nilikotoka huko nimeoga maji mazuri masafi, nimewekewa mdalasini, nimewekewa iliki, eh? Nimewekewa mpaka majani ya chai, sijui unanielewa, na nimebebwa mgongoni kupelekwa bafuni na nimerudishwa mpaka ndani. Kwa hiyo hapa nimeoga, usikii ninavyonukia? Labda mimi ndo nikuogeshe wewe, kwa sababu naona nasikia harufu unanuka, yaani kibeberu sio kibeberu, kimasai sio kimasai, kitatu sio kitatu, yaani una harufu za ajabu ajabu, afu ni mchanganyiko mchanganyiko, sikuelewi. Ulilala na nani leo?
Mume wangu, mbona unanifanyia hivyo? Lakini mbona nimekuomba msamaha, naomba unisamehe, najua una hasira na mimi.
Mama, nakwambiaje? Mimi labda nikuogeshe wewe. Yaani ninavyokuambia unanuka, namaanisha yaani unanuka kama choo cha soko. Hivyo hausikii?
Mume wangu, mbona unasema hivyo?
Nachokiongea namaanisha unanuka. Yaani mpaka naona kama yaani hebu kwanza wewe inabidi nikuogeshe kwa sababu naona mpaka hadi nguo zako za ndani zinanuka. Wewe hujaoga siku nyingi wewe. Nikuogeshe, msaada wangu ni kukuogesha kwa sababu wewe ni mvivu wa kuoga. Nikuogeshe leo nione. Mwanamke gani unakuwa mvivu hata kuoga uoge? Eh? Wewe mwanamke gani wewe? Yaani wewe nakustiri sehemu ya kukaa, sehemu ya kula, bado hata kuoga uwezi. Mwanamke gani wewe?
Hebu oga huko.
Safari ya penzi letu imekuwa fupi sana,
Oga, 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 oga.
moyo haujatulia, ingawa nilikupenda
Hebu. Wewe acha kelele. Nakustiri na kusaidia. Mwanaume mwingine akuogeshi ndio ujue nakupenda sasa. Unataka nikupendeje sasa?
Kumbuka sura yako, macho yako, nakumbuka tabasamu. Sasa ni kumbukumbu tu, mapenzi hayapo tena. Safari ya penzi letu imekuwa fupi sana, maumivu uliniacha, moyo haujatulia, ingawa nilikupenda kwa dhati kabisa, ahadi zako zilipotea kama upepo. Nakumbuka sura yako, macho yako, nakumbuka tabasamu. Sasa ni kumbukumbu tu, mapenzi hayapo tena. Mapenzi hayapo tena,